Naam, hapo ni nje ya ukumbi kabla ya kuingia ndani pale ambako kunafanyika shughuli ya kuaga, ambako pia kumewekwa hiyo picha kubwa ya Dr. Mengi, moja ya picha za kukumbukwa, na unaweza kuona hata jinsi picha yenyewe ilivyopigwa na tabasamu lake linaelezea yale ambayo alikuwa akiyatenda.
Naam.
Maanake hata watu ambao walikuwa hawafahamu alikuwa anaweza kuwasaidia pale ambapo suala la mtu husika linamgusa, analielewa, anasaidia pasi na shaka. Na ndio maana matendo yake yamegusa watu wengi katika nyoyo zao, akiwa amesaidia kubadilisha kifikra mjane Jackline Mengi akiwa anasogea katika eneo ametangulia, amebaki na watoto wawili mapacha.
Naam. Naam. Naam.
Ni wakati wa majonzi kwa hakika, unapoondokewa na mtu wako wa karibu kabisa, fikra unajua kabisa kwamba utaweza kumwona tena, inabidi asaidiwe kidogo, asogee.
Huzuni sana kwa kweli.
Unaweza kupata kile ambacho kinakuwa ndani ya roho na ndani ya akili.
Naam.
Ni wakati mgumu, muhimu kumwomba Mwenyezi Mungu kujalia uvumilivu na kuweza kuyahimili yale ambayo yanatokea.